Unaweza ukaoa kumuoa mwanamke mwenye mali yake, na mwanamke pia mwenye mali anaweza akaitumia mali yake kutafuta ndoa kama alivyokuwa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Yeye alikuwa bosi pale Madina. Wakati huo katika wafanyakazi wake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mchapa kazi wake. Ilifikia wakati Bibi Khadija alitafuta ndoa na akaipata kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zilitumika mali zake. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu wasiwe washamba kiasi kwamba mtu anayo mali bado anakosa kupata ndoa. Mali yake anaweza akaitumia na akapata ndoa tena kwa anayemtaka, kama alivyosema, kama alivyokuwa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Siku moja Bibi Khadija alimtuma mtu tena mwanamke, akamwambia nenda kwa mtume yule, hebu kamuuliza kwa nini hataki kuoa. Bwana Mtume akaulizwa kwa nini hutaki kuoa? Mtume Muhammad akasema mimi sina kitu, sina uwezo. Na hapa nishinde kwa kuyakamata maneno haya, atakayekuwa na uwezo ndiyo mwenye uhalali wa kuoa zaidi ya mmoja, na wale ambao hawana uwezo, Mtume amesemaje? Falaihi bisawm, kazi sunna hiyo, ajilazimishe kufunga. Sasa kuonesha kufunga wewe kwa ajili ya kuwa hujaoa utapata tabu. Hebu tafuta mahali ukaoe, tafuta uwezo ukaoe. Kwa hivyo Mtume akasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Ukimuona mwanamke ana mali yake, wewe unamhitaji, unaweza hata ukaongea naye ukafanya maelezo, akitaka muoe kwa mali yake. Lakini kama nilivyosema, wanawake wa Kiislamu waumini wajitahidi na wao wasio wana ushamba mpaka ikawa ndoa wanaiona tabu. Ndugu zangu, ndoa zina faida kubwa. Naomba niseme hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hii ni moja katika hadithi zinazoonyesha faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, rakatani min mutazawiji khairun min 70 rakatan min azbi, rakaa mbili za mtu ambaye ameoa au kaolewa, ongeza, ni bora zaidi rakaa mbili hizi kuliko rakaa 70 za mtu mseja. Msalieni Bwana Mtume. Yaani ukubali kupitwa rakaa mbili zako, ima za sunna unazoziswali, ukubali kupitwa kwa sababu ya kutooa. Jipange wewe muumini, rakaa mbili unazidiwa na rakaa 70 za mtu aliyooa. Subhanallah. Kwa hivyo kama ni mwanamke anazidiwa kwa sababu ya useja, tunkahu almar'atu liarba, huolewa mwanamke kwa mambo manne. La kwanza limaliha, huolewa kwa mali yake. Walihasabiha, na kawaida wanawake huolewa kwa nasabu yake mwanamke. Mtu ana nasabu nzuri mashallah, binti ana nasabu nzuri, wazee wake wacha Mungu, wazee wake maulama, wazee wake watu kadhaa kadhaa, wana daraja fulani katika jamii. Wewe tafuta huyo, piga ndoa, hakuna tatizo. Walijamaliha, na mwanamke huolewa kwa ule uzuri wake. Wanawake wengi wanajitahidi, hawatoki majumbani mpaka wajitazame tazame, je, amekaaje, uzuri wake ukoje, ili walau wanaume wajitokeze wakose. Wanaume mpo, oeni.
Imeshahalalishiwa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walidini ha, na mwanamke huolewa kwa dini yake alionayo, kwa malezi yake ya dini. Fadhfar bidhati dini tarbat yadaka. Sasa Mtume anaongoza katika mambo haya yote manne, wewe kaangalie zaidi la dini, kwa sababu ukimchukua mwenye dini mikono yako itafaulu, itatulia. Unaweza ukachukua wazuri sana na ikawa hauna amani hata ya kuingia msikitini. Lakini hadithi hii inachotujulisha, hii hadithi inatujulisha na kutufahamisha kwamba hakuna tatizo. Yadulu alhadithu ala annahu la haraj ala almar'i id atazwiju almar'a lijamaliha, hakuna tatizo lolote kumuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, tatizo halipo. Usiwe na wasiwasi, kama unataka uzuri chukua, lakini sio tatizo kumuoa mwenye nasabu. Tarbat yadaka, chukue muoe mwanamke mwenye dini, mikono yako itafaulu, itakuwa hujafeli, umechukua mtu atakutuliza huyo. Ndugu zangu, wanawake wenye dini wako wengi sana. Tujitahidini kuhakikisha tunaipenda ndoa na tunakwenda kujipanga na kuoa. Wale wanaochukia ndoa, basi katika hoja zao pia ni kwamba huo uadilifu, ukiwaoa watu wawili, watatu, wanne wanawake, utaweza kufanya uadilifu? Sasa sio tatizo. Uadilifu uliotajwa na wanawazuoni wakatueleza, wala adlu shartu fi kulli zawajin walau kana za zawjatin wahida. Usikwepe uadilifu, ujitahidi kujifunza kuwa mwadilifu, kwa sababu uadilifu wenyewe hata kama mwanamke mmoja unatakiwa uwe nani? Uwe mwadilifu, umpe haki zake. Wala adlu almatlubu huwa aladlu dhahiru bitaswiya, na uadilifu ambao unahitajika ni ule uadilifu wa dhahir ambao wa kufanya sawa bainahunna fil mat'ami wal malbasi wal maskani wal mabiti. Ni uadilifu wa kufanya sawa katika vyakula, mavazi na sehemu za kuishi na kulala. Ndugu zangu, mtu atakayekuwa ana mwanamke zaidi ya mmoja atatakiwa kuyatumia maneno haya, afanye sawa vyakula, mavazi, maskani na sehemu na siku za kulala. Isiwe una mji hapa maeneo ya Cheka, yani una mke mwingine Kariakoo. Kariakoo kwa sababu mjini unakaa mwezi mmoja na nusu, ukija huku siku tatu unasema kule kuna kazi zangu kule. La, hizo kazi zako inabidi upangilie siku ziwe sawa sawa. Akasema fala yabitu inda wahidatin akthara min ghairiha illa biidhniha, asilale kwa mwingine zaidi masiku zaidi kuliko kwa huyu mwingine. Yani asilale kwa mmoja mwingine akawa analala siku mbili tatu, ila biidhniha, isipokuwa kwa idhini yake. Mfano, umesafiri na kule zamu ulimaliza, Ukarudi, lakini kuna kitu kinakurudisha tena pale pale. Taka hivi ni bwana, mke wangu leo naomba hivi nilale huko, alafu utakuja kulipa. Kama ni siku nne nne, ina maana kule zishakuwa tano, ukija huko utabidi upige tano, alafu endelee na utaratibu wako wa nne nne. Huu ndio uadilifu ambao unahitajika kufanya sawa katika vyakula, mavazi na kulala. Ama al-adilu al-batini fi bimaana taswiya fi al-mahabba al-qalbiyya fahiya ghairu mumkina wa ghairu matluba. Sheikh anasema ulama wetu, ama uadilifu ule wa ndani ya moyo, kuwapenda watu wote wale wanne, wanawake wote wakawa 100%. Anasema uadilifu huo hauwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbuka iko hadithi anasema, la adalata fi sariri, hakuna uadilifu katika kitanda. Ikawa sasa milango ya maulidi, mfano huo utakuwa mnielewe. Ikawa ukiingia nyumba hii, nyumba ndogo mfano, una uwezo wa kusafiri safari mbili mpaka tatu. Sasa hili uende kwa bibi mkubwa ukapige mbili mpaka tatu ndio sawa wenyewe la. Na siku zingine mawazo yameshajaa, unaingia nyumbani kwako, vinapunguza hivi kasi ya kusafiri safari ndefu. Kwa hivyo uadilifu unaohitajika zaidi ni kufanya sawa katika vyakula, mavazi, sehemu za kuishi na kulala. Waumini, jambo hili lisipelekee mukaogopa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Narudi kusema maneno yale ya Allah, walan ta'dilu walan tastati'u an ta'dilu. Tayib, hamutoweza kufanya uadilifu baina nisai, kati ya wanawake, walau arastum, hata mkapupia. Uadilifu wa kwenda kufungua milango ukasafiri sawa sawa kila nyumba, ambao ni adilu al-adilu al-batin, uadilifu wa ndani ya moyo. Ndugu zangu waumini, Allah tabaraka wa taala abaha Allah taala lakum ayuha almu'minun an tatazawwaju mamra'ataini au thalathata au arba'ata faqat la ghaira min an-nisa'i al-hara'i. Allah amehalalisha kwenu kuoa wanawake wawili, kila mmoja akawa na wawili, watatu, wanne, mwisho. Katika kuwaoa wanawake waungwana, mwisho wao wanne ndio mwisho alotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala juzu lilmuslimi an yatazawaja akthara min arba'i harairi mutlaqan, haijuzu kwa muislamu yoyote kuoa wanawake waungwana zaidi ya wanne. Tunafahamiana? Mwisho wetu wanne, na mpaka ukifika wanne kwa zama hizi wewe ni mwanamume, wala usisite popote nitangaze ni mwanamume hasa. Ndugu zangu waumini, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichotutaka ni kutafuta uwezo. Ya mashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, enyi vijana, atakayeweza miongoni mwenu kuwa na uwezo wa mahitaji ya ndoa aoe. Vijana wengi mmekaa tu, munahangaika, munalalamika, lakini hamuwezi kujiziwia. Niongee na rafiki zangu bodaboda, hawa ni watu ambao nawapenda sana, wachapakazi.
Lakini kazi yao pia ni hatari. Wanabeba watu wazuri wazuri mule, watu wenye sifa mbalimbali, wengine hata heshima mtu hana, unampakia anakushika mabegani. Wewe mtoto wa kiume umejawa na kila aina ya ukamilifu. Kuna vitu lazima utavisikia, subhanallah, lazima utasikia mwanamume akishakuwa rijali, yani shoti kabisa unaiona. Kwa hivyo ndugu zangu, waumini wenzangu, hasa wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda, chapeni kazi, ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini oweni. Iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuona ujana wako umeuchakaza, atakuuliza umeuchakaza ujana katika jambo gani? Ujana wako ndio wakati sasa wa kupanga mipango ya kuweza kuoa, na ukiwa na uwezo oa zaidi ya moja. Tusiwache watu wakatia dosari sheria hii ya Allah, sheria hii aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenyewe tukaanza kusema kweli hii bwana kuoa zaidi ya mmoja hii bwana, toa shaka. Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalisheni. Namna ya kuoa ni kujipanga na kufanya, kupata uwezo na kufanya uadilifu. Ndugu zangu waumini, mpaka wetu tuliowekewa ni wanawake wanne, na ninatamani leo watu wote waliokuwa darasani hapa watie nia ya kujipanga na wanawake wanne. Tunawaambia na sisi wenyewe tunajiambia, tusiache sheria ya Mtume ikibuguziwa, sheria ya Allah ikinyanyaswa, ikionekana ndoa ya kumuoa mwanamke zaidi ya moja ni tatizo, lakini zinaletwa ndoa za kuwaoa wanaume na wanaume wengine, wanawake na wanawake wengine. Tutapata faida gani ndugu zangu? Faida zipi ambazo zitarudi katika jamii? Faida zipi ambazo zitarudi katika ummati Muhammad? Faida zipi ambazo zitarudi katika majumba yetu? Wameoana mwanamume na mwanamume mwenzio. Ni shoti kubwa ya umma, shoti kubwa ya taifa. Na tunawashukuru viongozi wetu, Allah azidi kuwapa nguvu kutokubali na utaratibu ambao hauleti faida katika jamii. Mungu azidishie kila kheri juu yao. Ndugu zangu waumini, haijuzu kwa mwanamume yoyote kuoa zaidi ya wanawake wanne ambaye ni muumini. Na Allah aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, maneno haya hadha khitabu lirijali, maneno haya wanasemezwa wanaume, tena wale rijali. Fankihu ma taba lakum, oweni wale wanawake walio wazuri kwenu, walio halali kwenu. Na maa hii wanachuoni wanatuambia imekaa sehemu ya mani, ni wanawake wenye akili, wenye kujielewa. Sikimbilia tu barabarani huko, umemwona mtu basi kwenye simu umemwona mwanamke Facebook, unaanza mimi nataka nikuoe. Hebu tazama, kuwa makini, utaoa wanawake wasiojielewa. Sawa, oweni wanawake matwaba lakum. Nazindua tu hiyo ma imekaa maudhi imani, sehemu ya mani lilaqili. Teua mwanamke mzuri, teua mwanamke mwenye dini, teua mwanamke anayejielewa. Subhanallah. Ndugu zangu waumini, kama maisha yatamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi katika nyumba zetu tutalala tukiwa na raha.
Wako watu wakienda kulala usingizi hauji upesi. Kwa sababu gani? Hawana wake kule. Mawazo yote, mahesabu yote, matatizo yote ambayo alikutana nayo katika kazi yanaanza kuja moja moja. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye anajielewa, ana dini, mwanamke uliomuoa wa halali, utatulia kule. Ukifika tu utaona mambo yake, unaweza ukasahau kama ule mchana mzima ulikuwa unahangaika bila kurudi kwenu. Ndugu zangu, khitabu hii ni kwa ajili ya wanaume, la linisai, sio wanawake. Yaani wanawake wasije sasa wakadai na wao kwamba kwa nini na sisi wanawake tusiolewa na zaidi ya mwanamume mmoja. Sheria ya Uislamu haikuweka kwa kubahatisha hii sheria imeweka ikiwa aliotuwekea ni Allah na Mtume ni mtaalamu wa kutafsiri aya zake Allah. Zimekuja amri hizi kwa maslahi mapana. Mwanamke haijuzu kuolewa na zaidi ya mwanamume mmoja, tena mutlaka, ili visichanganyike vizazi. Natoa mfano, ikiwa mwanamke ameolewa na wanaume wanne, tutoe mfano ambao mfano huu fake, yani hauhitajiki na jamii yoyote, dini zote hawezi nini kuikubali mfano huu. Sasa ikiwa ameolewa na zaidi ya wanaume wanne, ikafikia mwanamke akashika ujauzito, angalia mapungufu ya mawazo kama haya. Akishika ujauzito, kila mwanamume atahudumia, anasema ujauzito huu ni wangu kidume, nishaweka, nahitaji mtoto. Na wako watu wanahangaika wallahi kutafuta watoto, wanahangaika wengine mpaka wanatoka katika mstari wa kumuomba Allah, wakakimbilia kwa washirikina miaka mingi, mtu bado hajapata. Tutakuja kusema nanyi siku nyingine inshallah namna gani Allah anaweza akawapa watoto, na wala msiwe na hofu, Mwenyezi Mungu ashindwi jambo. Sasa mwanamke ikiwa ana ujauzito, kila mwanamume atahudumia, ataekeza hela zake pale, na kwa utaratibu wa sasa katika mahospitali itakuwa tabu, sababu anatakiwa baba naye akatoe damu kidogo, apimwe naye baba kidogo, yaangaliwe kama wana matatizo yoyote, ijue namna gani watafanya kwa utaratibu walioweka. Sasa itabidi waende mababa wanne wote wakaumie, alafu baada ya hapo wakishakuwa wanahudumia siku ya kuzaa, mwanamke ameshazaa tayari, mtoto ni huyu hapa, yule mwanamke atampa nani? Yoyote atakayempa midume mitatu haitokubali. Nimeshapoteza hela zao, nimekwenda kuumia, wengine wakileta matunda, wengine wakikesha usiku kuugua naye, kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito ana matatizo mengi, na ndio maana tumeshauriwa tuvumilie wakati ule, asitokee mtu yoyote, hata kama kaumwa sana, mwanamke hajamuelewa, kumpa talaka sio vizuri, kwa sababu anaweza kukutuma machungwa, ukayaleta machungwa kabla hajala, akasema machungwa haya sijisikii kula, kanichukulie mihogo ya kukaanga. Sasa wanaume wameshapata tabu wote wanne, alafu anazaa mtoto anasema huyu wa fulani, nani katika sisi atakubali? Mimi wa kwanza sikubali. Nitamwambia huyo ni mtoto wa kwangu na mimi nimeshahudumia gharama chungu mzima nimetoa. Wengine wana uzazi mzito mpaka kupelesheni, gharama chungu mzima. Kwa hivyo khitabu hii ni kwa ajili ya wanaume. Wanaume wao ndio halali kuwaoa zaidi ya mke mmoja. Wanawake watosheke na mme mmoja, ndiyo sheria inavyotaka. Na kuna vitu vingi vya kitaalamu hapa wanazuoni wanavieleza. Sisi hatutoweza kuingilia fani zao, lakini niwaambie tuoe. Vijana jipangeni muoe.
Ama swala hili la kuungana sheria kwamba haijuzu kuoa zaidi ya mke mmoja, ajmaat umma.